Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Iko poa, yani Mungu wangu da, siwezi kuongea kila kitu hapa. Lakini iko poa, niko happy na enjoy, namshukuru Mungu. Kila kitu kipo sawa, nimeanza mwaka vizuri. So yani kwenye kila kitu ipo poa yani. Kazi, kila kitu. Yani niko very happy tofauti na mwaka uliopita. Yani huu mwaka nimeanza vizuri. Alhamdulillah. Yeah.
Kwa hiyo tutegemee magoma ya kutosha, mavideo ya kutosha.
Ndio maana nimesema ni vitu vingine siwezi kuviongea hapa kwa sababu itakuwa ni exclusive, yani ni ma surprise.
Ningependa serikali iendelee na hii na ile ambayo inaendelea sasa hivi.
Ningependa zaidi na zaidi kwa sababu nimeona kaka zetu kina Zed Anton wameperform hapo mangoma mwanangu, sio tu hapa. Sometimes tunakaa huko na washikaji nini, tuna enjoy. Tunaona ni jinsi gani ambavyo ukiplay nyimbo ya msanii wa zamani au makaka zetu, yani naongelea malejendari kwa sababu wao ndo wamekuja kwenye game. Tunaona ambavyo ukiplay mashabiki wanavyo, da mwanangu hii ngoma, unajua imenikumbusha mbali sana the way wanavyo enjoy. Kwa hiyo mimi nimefurahi na yani ningependa hichi kitu kiendelee na kiendelee. Yeah.
Lolote kwa Mheshimiwa Rais?
Be?
Lolote kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Nampenda sana, aendelee kutusupport na sisi tutaendelea kumsupport. Tupo nyuma yake kama ambavyo yeye yupo nyuma yetu sisi wananchi wote. That's it. Asante.
Naenda
Yeah, namshukuru Mungu.
vibe la leo umelionaje la Dodoma?
Vibe liko poa kama kawaida, tumeenjoy. Mashabiki wametupokea vizuri, so iko poa.
Unazungumziaje swala la Serengeti Festival, serikali imewakutanisha katika jukwaa moja wasanii WAKONGWE na wasanii wale ambao wamechukia.
Kwa kweli ni swala zuri kwa sababu sisi tumekuwa tukiona kuna kaka zetu ambao wametangulia, tuna ndugu zetu, tuna dada zetu ambao tumekuwa tunawaona, tunawapenda. Kwa hiyo kuwekwa wote kwa pamoja kwetu sisi imekuwa ni kitu kizuri sana. Tumefurahi, tumeenjoy kwa sababu nikikua namuona kakaangu Jaffarai, namuona kakaangu Bwana Misosi, namuona nani. Natamani siku moja okay, na mimi nimeingia kwenye game. Basi jamani, lini mimi siku nitapanda na kaka zangu kwenye stage moja, unajua? Kama leo tume show love mimi na J Mo, so hivyo. So mimi nimefurahi sana na it's a good thing. Shout out to Serengeti Music Festival.
Hii inaweza ikabadilisha.
Sawa, labda tofauti ya Serengeti Music Festival na Fiesta ni ipi? Kumbuka
Miss hapana, kwa kweli labda kwenye upande wa wasanii, hii tumekuwa wasanii wote wengi, tumekuwa wasanii wengi. Nazungumzia kaka zetu wa tangu na tangu, dada zetu wa tangu na tangu. Lakini kwenye show zingine tunakuaga wenyewe. So sometimes tunamisigi kuwa labda ndio hivyo. Hatujui kuna kuaga na nini, watu wana familia, wana majukumu. Lakini kwenye hili jamani, hebu jitahidini majukumu yapungue. Tunajua nyinyi ni malejendari, lakini majukumu yapungue, basi hebu tukutane pamoja, unajua zile. So hivyo
upande wa malipo vipi?
fresh tu.
Ipi imetisha zaidi?
No comment kwa kweli. Sidhani kama ni wakati sahihi wa kuzungumzia swala la payment kwa sababu hii ni biashara. Yeah.
Okay. Awamu ya Rais Dr. John Pombe Magufuli wakati wa uchaguzi watu wengi sana walijitokeza kuchukua labda viti mbalimbali. Kwako Lina, tukaona hujajitokeza, labda una mikakati yoyote ya kuweza kugombea nafasi yoyote ile serikalini?
Sorry. Naomba kuna mtu kanitoa mchezoni
Serikali ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, wakati wa kampeni yake watu wengi walijitokeza kuchukua fomu za kugombea hivi na hivi. Vipi kwako Lina, 2025 kuna mikakati yoyote hapa kulichukua jimbo au hata viti maalum?
Kwa kweli mimi kwenye upande wa siasa sipo sana, kwa hiyo hapana.
Sawa. Lina, tuzungumzie sasa muziki wa Bongo Flava, right? Unaonaje kasi sasa hivi kwa wadada tunaona zidi kuongezeka kwenye game? Unaonaje upepo wa wanawake unaenda vipi katika game?
Upepo ni mzuri na mimi ninachofurahi ni kwamba wanaongezeka. Tulikuwa wachache, wanaongezeka. Ule uthubutu sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa. Wanafanya vizuri, so mimi na support tu 100%. Sina tatizo kwa sababu kuna vizazi na vizazi na vizazi. Kwa hiyo hatuwezi akabaki Lina yeye tu, lazima atakuja mtu mwingine na mtu mwingine. Kwa hiyo it's a good thing. Yeah.
Na unaamini kuwa katika record label inaweza kumsukuma msanii zaidi kufika mbali zaidi?
Record label ni kama management tu. Kwa hiyo kivyovyote vile ni sawa. Mtu unaweza kuwa na management ikakusukuma ukaenda, unaweza ukaa kwenye red label ukaenda kwenye, I mean sorry, nini record label, sorry, nimesema red label, record label ukaenda vile. Kwa hiyo ni sawa.
Lakini kuna management zingine zinashindwa kumpush msanii hasa pale kufika ile sehemu ambayo anatakiwa afike. Lakini tunaona kuna wasanii ambao wapo katika record labels na wanafanya vizuri zaidi.
Sasa ndo hapo inategemea na ufanyaji kazi. Siwezi kuanza kuisema hii haijaenda, hii haijaenda. Ni sijui desturi zao, na hiyo ni mikakati ambayo ipo huko ndani ya kwao ya kazi, kwenye ufanyaji kazi. Na hamwezi mkaigana kwa sababu wao wamefanya hivi na sisi tufanye hivi. Kwa hiyo yoyote ambaye anaona yeye yuko sawa, atafanya kulingana na yeye anachoona yuko sawa na yeah.
Lina, tunakuona kama mmoja kati ya wasanii ambao unakula bata sana. Magoroto mara wapi, na we don't know about behind the scene. Kuna sponsor anafanya hivyo ama juhudi zako?
Ni maisha yangu tu mengine ya pembeni.
Mkuu wa chuo cha New Mafinga and Allied Institute anawatangazia kozi ya uguzi na ukunga, kozi ya ustawi wa jamii na diploma in nursing kwa mkupuo wa mwezi Machi. Intake ni kuanzia tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka 2021, mwisho ni tarehe 21 mwezi wa pili mwaka 2021.